Piga raia, haina shida kabisa. Yaani tusiulize maswali, tumemaliza mikataba na serikali. Serikali hii imefuta, waziri mkuu ameidhinisha. Hii bana. Ngoja ufunge vizuri rafiki yangu.
Pandisha juu.
Hii tutakuwa sio Tanzania.
Pandisha juu.
Yaani tumemaliza mikataba imefuta.
Lipa kodi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeendelea na operation, tunahakikisha kwamba kila mtu atapitiwa. Vyanzo vyetu vyote vya mapato tutavipitia. Tunagundua kwamba watu wana pesa lakini hawataki kulipa pesa mpaka uwafuate. Sasa tutawafuata huko huko waliko.
Vipi hilo la diwani Makoi, hilo limekaaje?
Diwani Makoe anadaiwa milioni kama 85 kwa jinsi ile orodha yetu ya wadaiwa ambao tumeona kwamba anadaiwa milioni 85, na nilimpigia simu Ijumaa akasema kwa Dar es Salaam Jumatatu angekuwa ofisini tungemalizana, lakini sijamuona mpaka sasa hivi. Na yeye unajua kabisa kama kwa kutumia nafasi yake ya udiwani, nadhani kuna maneno yametoka kwamba sisi tunafanya ni moto wa kifuu, kwamba moto wa kifuu hauna nguvu, unawaka mara moja unakwisha. Sasa mimi namhakikishia kabisa moto huu sio wa kifuu. Huu moto huu ni moto kwenda mbele. Au sivyo bwana? Serikali ya Dr. John Joseph Magufuli ni tofauti na ile ya Dr. Kikwete. Wote walikuwa ni marais, lakini kila mtu ana administrative model yake ya utawala. Kwa hivyo sasa hapa mkurugenzi alikuwa mwingine na sasa hivi ni mkurugenzi mwingine. Sasa hivi ni operation kusanya kodi, kusanya ushuru wa serikali, ushuru wa jiji. Hakuna cha mjadala.
Pengine mkuu, ni hatua gani zitazofuata endapo huyo diwani asipojisalimisha sasa mikononi mwa serikali?
Yeye familia yake imesema kwamba yuko njiani anakuja. Nadhani kesho atakuja ofisini. Lakini maduka yake tumeyafunga. Anadaiwa milioni 85, aje tumalizane naye ofisini. Maduka yake tu, maduka mengi, kuna maduka 27 jumlisha 10 na ngapi? 17, 42. Kuna maduka 42 yanayo.
Okay.
Jumla 69.
Na labda sasa hivi maduka.
Bali na nyewe mnajua kabisa kwamba vile vibanda mahakama ilishaamua kwamba vile vibanda virudi halmashauri ya jiji. Sasa ni kwamba mikataba walionayo mimi tutaifuta yote, halmashauri itaifuta yote na kuwapangisha wale ambao tutawakuta wanauza kwenye maduka badala ya kudili na mamiddlemen ambao wenyewe ndio wameshika vile vibanda wanawapangisha walala hoi. Hiyo hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali kabisa.
Kuna baadhi ya watu wana
Maendeleo. Tena hao makada, mimi natoa rai kwa makada. Unajua mtu unayemchagua, kama unamchagua kiongozi, umsaidie kuongoza. Na Dr. John Joseph Pombe Magufuli kumsaidia kuongoza kwake ni kusisitiza jambo la kulipa kodi. Yeye hataki kukopa, hii nchi isiingie kwenye madeni makubwa. Sasa kama wewe ni kada wa CCM, umemchagua Dr. John Joseph Magufuli kuwa rais, hamasisha watu walipe kodi, lakini wewe mwenyewe ndio unazuia watu wasilipe kodi. Wewe mwenyewe hulipi kodi na unazuia watu wasilipe kodi. Hiyo sio sawa.